Power.
Yaani unajuaje huyu ni mke mwema au ni mme mwema?
Kwa hiyo kwa habari ya mahusiano, ukifikia umri wa kuoa, uko utaratibu, wapo watu wa kuwashauri wakati mwingine vijana.
Naam.
Wakati mwingine tulikuwa na mchungaji Fisto kwenye mazungumzo ya vijana huko huko Marekani.
Naam.
Ana neno moja alizungumza kwamba vijana wanafikiri kwa mtazamo wao wanafikiri wanajua kila kitu. Na sisi kwa mtazamo wetu tunatazama vijana bado hawajajua vitu vingi. Kwa hiyo mambo mengine haya ya maisha ya familia inabidi warudi kwa watu wazima, kwa wazazi kuzungumza nao kwanza. Na mimi nilisema kuna vipimo 10 vya uchumba. Kipimo cha kwanza ni kumwangalia mtu kama anamcha Mungu kwa imani yoyote ile, ana hofu ya Mungu wake hujui. Mambo ya Mungu yanatengeneza hofu fulani ya kufanya ubaya. Kwa hiyo mtu mcha Mungu, upate mtu ambaye unaweza kwenda naye msikitini au kwenda naye kanisani. Mnaenda wote, tunaunganishwa kwa jambo la imani.
Kabisa.
Umeniamini ndio maana umeamua kuzungumza nami.
Kabisa.
Kama jambo la imani likiondoka huko moyoni, jambo la kimwili halipo. Wewe mimi unanitafuta kwa urafiki kabisa, kwa imani tu. Ukaniamini, ukazungumza na mimi, ukaacha kazi zako.
Kabisa.
Kwa hiyo jambo la kwanza ndio jambo la imani. Muhimu sana jambo la imani sana. Kwa sababu mimi hapa pamoja naweza kuwa na mapungufu, lakini nikikasirika sana unaisikia sauti ya Mungu inasema sio vizuri. Hata kumuua mtu sio vizuri, kumpiga mtu sio vizuri, jambo la imani.
Kabisa.
Ikiondoka imani inawekwa sheria kwa nguvu. Japokuwa mwanadamu hakuwekewa sheria, kwa hiyo lazima akufanyie nguvu, sasa ni sheria. Ndio maana ukipiga mtu ovyo ovyo nchi hii unapelekwa mahabu nini prison.
Yes.
Kwa sababu sheria sasa, wewe jambo la imani limekushinda. Kwa hiyo kipimo cha kwanza cha imani. Imani, lakini pia umri wa kuoa pia. Ukiwa umefikia tayari, na kama huku nchi na kila nchi ina sheria yake huyu. Jambo la imani. Jambo la pili umfahamu. Unapeleleza kwanza kufahamu, kwa sababu mtu kwetu sisi wa Afrika haolewi na mtu mmoja, anaolewa na jamii.
Na jamii.
Wengine hata pale nyumbani penyewe bado hawamuelewi, wewe unachukua huyu. Atakutesa huyo, mama yake hamsikilizi, baba yake hamsikilizi, watumishi watu wa imani hawasikilizi. Ni mtu mkorofi, wewe unabeba ukorofi huyu.
Kabisa.
Uowi mke au mume, unaoa ukorofi mapema. Kwa hiyo utakuwa unaoa ukorofi.
Naam.
Umenunua ukorofi kwa hela. Hata ukiwauliza pale wachungaji wake wanasema huyu ni hatari, maana ndio wanaofahamu. Mama yake anasema huyo ni hatari. Ukioa wakati mwingine unasema asante Yesu ametuondolea tatizo. Kwa hiyo unaondoka na tatizo. Kwa hiyo Waislamu wanasema alhamdulillah ametuondolea tatizo hapa nyumbani. Kwa hiyo lazima umfahamu kwanza.
Naam. Kabisa.
Vijana wa leo wanaanza kupendana bila kufahamiana.
Fahamiana.
Japokuwa mtu huwezi kumfahamu mwanadamu kwa undani, lakini utajua baadhi ya vitu, utauliza watu, utaomba ushauri, utatoa taarifa kwa wazazi au watu wazima kwanza.
Kabisa.
Nataka kuoa mimi. Sio mnaanza boyfriend na girlfriend huko. Baadaye mtashindwa kuachana kwa sababu tayari mmeshafungua biashara bila leseni. Mshafungua biashara bila leseni, kuachana inakuwa ngumu.
Ni kwa ngumu.
Sasa nikumwacha itakuwaje? Usianze boyfriend na girlfriend kama unataka mtu akumuoa awe mke kweli. Kwa hiyo jambo la pili hilo kumfahamu. Umfahamu. Lakini la tatu umpende. Usianze kupenda kabla ya kumfahamu.
Okay.
Yaani umkubali, akufurahishe mke wako. Hata akizeheka bado unamtambulisha, anakufurahisha.
Kabisa.
Usije ukasema mwanamke, mbona huyu mwanamke mbaya? Jana mmoja aliniuliza mimi na mke wangu mzuri nani? Nikasema kwani tulikuwa wote wakati unaoa? Maana hamfurahishi tena, unaona? Hata kumtambulisha hawezi, kufuatana naye hapendi.
Naam.
Kuna watu hawapendi kufuatana na wake zao. Sio kwamba hampendi, lakini anamuona sasa mbaya kwa sasa.
Kabisa.
Hata kufuatana na mume wake anamuona mbaya, hamfurahishi.
Mbaya.
Inatakiwa mke mpaka amezeka bado anakufurahisha.
Naam.
Ukimtazama kama pale mwanzoni. Unaona kama ndio unaanza kumchumbia huyu. Kwa hiyo vitu hivyo akufurahishe, umpende.
Ndio.
Jambo la nne ni namna gani anamaliza mambo. Tangu uchumba umemkwaza, anamalizaje? Anamaliza kwa kununa, amekasirika wiki nzima. Ukimwoa atakasirika mwezi mzima. Mapema ujue anamalizaje mambo huyu mtu, mambo yake. Lakini jambo la tano, anakujali. Amepiga simu hajakupata wiki nzima. Sauti yake ya kwanza anasemaje? Akikwambia maneno mabaya hafai. Lazima akuulize ulikuwa wapi, akubembeleze. Unataka kuniua kwa pressure ndugu yangu. Sikuoni. Sikuoni danli wangu.
Naam.
Aone amepoteza gold ujue. Asiseme mimi kama hivyo basi.
Kabisa.
Ukisikia msichana anasema mimi kama hivyo basi au mvulana hafai.
Basi.
Sababu ndoa ina changamoto nyingi, ndoa ina mapito mengi. Kukukosa tu kwenye simu anasema kama hivyo mie basi. Hiyo hafai huyo.
Hapa.
Lazima akikupata akuulize, darling, vipi darling? Vipi baby wangu, sikuoni, utanitia magonjwa mimi.
Naam. Naam. Ndio.
Utaniua mwenzio, nikikukosa wewe mimi navurugikiwa.
Naam.
Sijala siku ya pili leo. Naona kumbe na mtu ananijali zaidi ya mama yangu huyu.
Wow.
Lakini aruhusu mazungumzo wakati wote. Mawasiliano yanajenga mahusiano, mahusiano yanajenga upendo.
Kabisa.
Mawasiliano, tulionana hapa kwa kuwasiliana na mchungaji Fisto, unajua angefunga mawasiliano tusingeonana.
Kabisa.
Kwa hiyo unampigia simu hata kama yuko kwa hata saa 8 usiku anapokea tu. Hasemi nimelala, anakuwekea mipaka. Anapokea ila atakwambia niko job.
Ndio.
Uone mwanamke pia anayewajibika pia au mwanamume anayewajibika anafanya kazi na matumizi yake ya fedha.
Naam. Naam.
Umempa $200 leo, kesho anakuambia hana. Ujue hiyo kazi nyingine. Umeua shimo hilo. Ajue namna kutumia hata fedha kimaisha, au umeolewa na shimo.
Naam.
Kwa hiyo hata mazungumzo yake ya mipango ya maisha, mipango ya kufanikiwa mkikaa kuzungumza, mipango ya ubunifu, sio tu kazi, kazi yenye ubunifu. Namna hiyo mmekuja nchi mmebuni kitu hiki ujue.
Ndio.
Tunataka watu wenye akili, wenye ubunifu. Ukikaa naye mtu mchumba wako mnazungumza, anabuni mipango ya maisha. Kwamba nitasoma, hata kama hajasoma vizuri, nataka nisome. Mnamsikia hivyo? Nataka nifanye kazi hapa, nataka tufanye biashara hapa, nisuke watu. Kama kule kwetu ukisuka watu unapata hela.
Kabisa.
Anaweza kusuka, anasuka watu. Unamuona, unazungumza na mtu mwenye ubunifu, mwenye mipango ya maisha, unamuona. Hawazi tu kwenda kustarehe tu, upate hela mkastarehe. Anawaza mtatokaje kwenye maisha na anakuhurumia, tunza fedha. Kama msichana anakuambia tunza fedha, ujue umepata muhasibu wa kutunza fedha hata ukipata. Kwa hiyo kuna vipimo vya namna hiyo, vipimo 10 vya uchumba. Kuna urafiki wa aina 6. Na urafiki wa kwanza wa kupiga story tu. Mnazungumza tu, sio wa kuoana. Usipate miemuko ya kufikiri ndio umeshapata mke wa kuoa. Urafiki wa aina ya pili ya kusaidiana kazi.
Ndio.
Kusaidiana kazi sio wa kuoana. Aina ya tatu ni urafiki mwenza wa mwanamke na mwanamke na mwanamume na mwanamume.
Naam.
Ukiona msichana anakubali kufuatana na wewe au mvulana kila mara mnapokwenda, hafai. Hajatambulisha kwa wazazi wake, manake hawajali hata wazazi wake. Hawaheshimu hata wazazi. Anasema baba na mama poa, wewe utakuwa baridi. Wazazi wakiwa poa, wewe utakuwa friji ujue.
Baba.
Utakuwa barafu kusnow.
Naam.
Poa. Yaani ajali anasema baba na mama poa tu twende tu, wewe utakuwa snow. Hawajali wazazi. Lakini urafiki wa mwisho ule wa uchumba una ushahidi wa vitu na watu. Watu watajua kabisa. Utatoa taarifa kwa wazazi, watu watakusanyika kama tamaduni zetu, watafuatiliana. Hata utamaduni mwingine, urafiki wa kuoana lazima uwe na uthibitisho wa watu na vitu fulani. Kwa hiyo vitu hivyo unaweza kuviangalia hivyo.
Bana.
Lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Na Bwana.
Kwanza awe mcha Mungu. Na wakati mwingine watu wanalalamika, mwanamke huyu au mwanamume si mwezi, mlikutana wapi? Mnapokutana ndipo atakavyokuwa.
Wow.
Umemkuta mwanamke kwenye bafu unamkataza kunywa, si ndio ulikomkuta? Mahari yako ya kwanza chupa ya pombe ndio mahari ya kwanza. Sasa ukitaka kumwacha unakwenda kumwachia kwenye baa huko huko. Unaona, mlikutana wapi?
Ndio.
Mnakokutana mtakumbushana kwenye maisha baadaye, tulikutana wapi vile?
Wow.
Hatusemi watu wanaomcha Mungu hawana mapungufu. Yako mapungufu, lakini kidogo yana uwezo wa kuhimili hayo, ya kustamili hayo mapungufu. Ni sawa na mtu mwenye HIV anakunywa dawa kuliko yule asiyekunywa dawa. Wote tuna HIV, lakini mimi nakunywa ARV, inafubaza virusi.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo mambo ya imani yanafubaza virusi vya hasira, virusi vya magomvi. Ndio maana tunakwenda kwenye imani kila Jumapili au Ijumaa kwenda kufubaza hivyo virusi.
Imani. Naam.
Sio kwamba tuko wazima, tuko freshi, sema mchungaji sina matatizo, no. Lakini kuna unafuu kidogo.
Unafuu kabisa.
Vijana Power.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio. Mimi ni Joel Lwaga na unatazama Vijana Power. Vijana Power inapatikana YouTube, lakini pia unaweza kuwafollow kwenye account zao za Instagram, Facebook na kwingineko. God bless you.